Karimu. Karimu. Unajua vijana wengi sana mnapokaa vijiweni kupeana maneno ya kupotoshana. Wapo wengi sana wakisifia kwa mapenzi ni matamu. Mapenzi kweli matamu, ila mapenzi yana dosari yake. Yeah? Mnaposifia neno ndoa tamu, mnaficha madhara yake nyuma. Amfundisheni kitu? Amfundisheni kitu, bali mnafundishana kitu. Unavyoonekana ulikuwa mpenzi sana wa kusikiliza mashairi mazuri ya msanii Mbosso akiwashilisha vijana na kuwathamanisha kuingia katika mahusiano. Lakini kwa sasa Marioo amechukua nafasi kubwa sana katika moyo wako. Huzuni kwako ni pacha. Karibu sana katika ulimwengu wa mapenzi. Karibu. Ili picha nimelikutia mwanzo na mwisho wake, ila mwanzoni tu nimeshajua upi mwisho wake. Karibu. Karibu.
Karibu mume wangu.
Asante mke wangu kipenzi.
Karibu sana.
Asante, umeshindaje?
Salama, sijui huko.
Salama tu.
Pole na kazi.
Nishakuwa mke wangu.
Mume wangu,
Sasa ni kitu nishajua ulichotaka kusema. Na kuahidi ni kuanzia leo hii sitotoka humu ndani mpaka nahakikisha tunamaliza fungate letu. Maana nitaje kumheshimisha Ngaliba wangu kwa mafunzo aliyonifundisha.
hata mimi nahitaji hivyo ili kufungua kitabu changu nilichofundishwa na kungwi wangu ili kumheshimisha kungwi wangu.
Nafurahi sana kusikia maneno hayo. Nafurahi sana. Nakupenda mke wangu.
Hata mimi pia nakupenda.
Na nahisi nimechoka sana mke wangu, naomba niweke maji ya kuoga nikaoge.
Sawa, haina shida mume wangu, hilo ni jukumu langu kama mke kukuhudumia. Kwa hiyo ngoja nikakuandalia maji.
Haya.
Unajua hauwezi kulikomaza bamia kwa kulipitisha kwenye moto. Sana sana utaliunga, utalifanya kama mboga. Unatamani sana leo Mayele aweze kuutetema, lakini hautopata hata suluhu.
Kuna uvumilivu na kupoteza muda. Epukana kuwa waliomo wanawake miongoni mwa wale. Epukana nao kabisa hao, epukana nao kabisa, epukana nao. Usivumilie pale pasipovumilika. Pia kuna uvumilivu na kuna kupoteza muda.
Unajua wakati mwingine unanipa wakati mgumu sana we kaka.
Mtu unaweza kuishi unajiona kuwa wewe ni timamu, kumbe una mapungufu ya asili. Epukana sana na mapungufu ya asili, maana kama tabia ya ngozi haifutiki mpaka kaburini. Mimi ni mpumbavu, tutaona.
Halo. Halo kijana.
Halo bosi.
Vipi mbona bila mpaka sasa sielewi?
Bosi, unajua hicho kifaa hakuna sehemu kimeandikwa expiry date yake. Huenda kimeisha nguvu.
Mimi nadhani hapa hamna haja mimi na wewe twende mbali.
Ndio.
Kifaa tiba hapa ninacho.
Kweli?
Ngoja nikupe. Unakiona hiki bosi?
Ndio.
Yaani ukiweza kukitumia vizuri ipasavyo, matatizo yako yote yanakata. Na utaweza kulifurahia tendo.
Nashukuru sana. Nashukuru sana kijana.
Bana.
Nashukuru sana.
Safi sana.
Ndio nasema kijana wewe nakupendaga sana. Katika vijana wote pale ofisini, kiwe nakukubali na kukupa namba moja.
Bosi, mimi naelewa.
Nashukuru sana.
Mambo ya ndoa naelewa.
Ndio.
Nimepitia huko, utamu wa ndoa nauelewa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukitumia vizuri, yani mambo yatakuwa fresh.
Sasa bosi, kwa hiyo mimi naona tufanye chochote halafu
Tunafanyaje sasa? Tunafanyaje sasa?
Nasema hivi. Hapo bosi, labda twende kwa Kidume.
Kidume?
Yani
Kidume ndo nani?
Kidume ni mtaalamu wa dawa za kienyeji kwa wenye matatizo kama ya kwako. Unaona bana? Na anakutibu na anapo pia.
Yaani unamaanisha mganga wa kienyeji au?
Haswa mganga bila kukosea tena. Sasa bosi, panapokucha kesho njoo kwangu, peleke kwa Kidume.
Sawa, basi wewe jiandae. Asubuhi na mapema mimi niko hapo. Twende huko kwa Kidume.
Sawa bosi, haina shida.
Nitashukuru sana.
Sawa sawa bosi.
Maana naumbuka.
Pole pole.
Ndoa yangu mbichi kabisa.
Nadhani
Sikuwa hivi, nashangaa sijui kwa nini.
pole bosi, kwa Kidume tutapata majibu yote.
Nashukuru. Asante. Baadaye.
Haya.
Pia kuna uvumilivu na kuna kupoteza muda. Usivumilie pale pasipovumilika.
Ulikuwa ni mke wangu. Mbona vaa nguo? Kuna mahali unataka kwenda?
Naona haina haja ya kufungua duka saa 12. Nikitegemea kuna wateja watakuja, halafu hakuna wateja wote. Ni bora nifungue saa 2 ya usiku. Naelekea gengeni kuchukua vitu. Nini?
Mke wangu. Hebu niende tena kulala na madela.
Unajua kuchochea tu, lakini kuzima huwezi. Nini unataka?
Si unajua mke na mume nini mahitaji.
Je, nikikupa utaweza? Bwana, achana na mimi kwanza, ni usiku, kila mtu alale.
Nitajitahidi leo.
Itavyokuwa.
Itakuwa nini tena jamani? Mke wangu. Leo nitajitahidi.
Karimu, kama una usingizi ni bora utoke nje. Naomba nilale.
Karibu karibu.
Vipi?
Safi.
Kila kitu umeweka sawa?
Fresh kabisa. Na hapa nilikuwa nakusubiria wewe tu boss tuweze kuondoka.
Basi bila kuchelewa tunaweza tukaenda.
Basi sawa.
Fanya haraka, changamka basi kijana.
Mimi nadhani nimekuleta mahali sahihi.
Hapa.
Hapa ndo kwa Kidume.
Hapa ndo kwa Kidume.
Kabisa. Na nakwambia ukweli bosi. Matatizo yako yote yanaisha leo. Yaani yule anaweza kujenga na kuharibu. Na imani leo matatizo yako yote yataisha leo.
Una uhakika?
Bosi, namfahamu mtu. Yuko vizuri. Na sitaki kukosea bosi. Wewe mwenyewe unaelewa.
Basi utakuwa umenisaidia sana kijana wangu.
Sawa bosi. Tusiwe na wasiwasi.
Maana hili tatizo hili da linaumiza sana kichwa.
Bosi, lazima ufurahie.
Ah, asante.
Sawa sawa. Bosi, usiwe na wasiwasi, twende.
Asante.
Karibuni sana ndugu yangu.
Asante Kidume.
Tumeonana tena.
Ah, tumeonana tena Kidume. Kidume, nimemleta rafiki yangu. Ana matatizo kede kede. Nilikuwa naomba uweze kumsaidia kulingana na mimi naifahamu vizuri tiba yako Kidume.
Mnataka nijenge pale nilipobomoa au mnataka kufahamu chanzo kilichosababisha ufa?
Mimi shida yangu mganga, nataka uniheshimishe tu niwe kama mume ndani ya nyumba.
Tiba ya babu anaitibu babu mwenyewe. Sasa nyanyukeni, twendeni kwa Kidume.
Dosari, dosari.